Naomba nimkaribishe hapa mbele mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, Mr. Abdulmalik Mollel. Naomba nisikie makofi na vigelegele kwake.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kipanga, mbunge, naibu waziri wa afya Dr. Mollel, naibu waziri wa mambo ya ndani Mr. Jumanne Sagini, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Ndugu Abdul Ali Abdul, lakini pia Secretariat ya ajira kiongozi pale, the Deputy Ambassador of India, lakini ninaye Mr. Yahya katika meza kuu, ni makamu mwenyekiti Secretariat ya Umoja wa Wazazi wanaopeleka wanafunzi nje ya nchi, na ninaye Mzee Mollel Saluni T. Mollel, ni mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni ya Global Education Link, ambaye jukumu langu mimi ni kuendelea kusimamia kile ambacho alikianzisha yeye, na ni baba yangu mzazi pia. Mzee Mollel, tafadhali na kuomba tu usimame angalau wapungie mkono. Asante sana. Ndugu wazazi, wanafunzi, government agencies, viongozi mbalimbali wa serikali mlioko hapa, kazi yangu kubwa niliyopewa ni kutambulisha, lakini na kufanya brief ya hafla hii. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muweza wa yote, aliyeumba mbingu na ardhi na kutujalia sisi wote tulioko hapa leo kupata nafasi ya kushiriki katika sherehe za mahafali haya. La pili, naomba nitumie nafasi hii wote kwa pamoja ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nijikite na kazi niliyopewa. Ninaomba nianze na meza kuu. Naomba nianze na meza kuu. Naomba usimame uwapungie mkono hawa wazazi na wanafunzi na familia ambao wako hapa leo, lakini itakuwa ni nafasi yangu ya kukutambulisha tayari. Karibu. Nashukuru sana. Lengo langu la kumuita Dr. Mollel, tumekuwa na kada ya wanafunzi wa afya wanasoma nje ya nchi. 50% ya Watanzania wanaopitia Global kwenda nje ya nchi wanakwenda kusoma kada ya afya, na inawezekana kwa kiasi kikubwa ndio wanafunzi ambao kwa kiasi kikubwa wanapata shida kupata udahili katika vyuo vikuu vya ndani kwa sababu nafasi ni chache, competition ni kubwa. Lakini vijana hawa wanapokuwa wamegraduate wana hatua mbalimbali za kupitia, ikiwepo usajili, udhibiti ubora na kuhakikisha quality ya maarifa walionayo yanayotakiwa kurudishwa kwenye jamii. Dr. Mollel, nimekuita kukutambulisha na kukuambia hawa vijana wapo, wameandaliwa, na ninakuomba ukipata nafasi uwapokee. Sio tu uwapokee kwa maana ya kuwafavor, no thank you. Wajaribu, watesti, jiridhishe. Ninakukabidhi kundi la vijana wenye maarifa ya kutosha kwenye upande wa sekta ya afya ili waweze kutumikia taifa hili. Karibu sana. Ninaomba kumtambulisha ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu Jumanne Sagini ambaye ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii. Karibu sana. Ndugu wazazi na wanafunzi, nimemuita waziri wa mambo ya ndani purposely. Ninamtambulisha kwenu kwanza kwa shukurani.
Vijana wetu hawawezi kwenda nje kama hawana passport. Passport ni process inayofanyika chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini wizara hii ya Mambo ya Ndani, vijana wetu wanapofika nje ya nchi wakakwama kuhusiana na vibali, kwa kweli ni wizara inayohusika. Tumeanza kusikia pia vijana wengi ambao wanafanya human trafficking kwenda nje. Nimemuita naibu waziri wa mambo ya ndani ili atusaidie kuona kazi inayofanyika na ikiwezekana aweze basi kutoa ujumbe akipata nafasi, ili tusilichafue taifa letu. Pasipoti zinazotumika nje ya nchi za Watanzania zibaki kulinda jina la taifa la Tanzania, kwamba hawa vijana ni genuine na ni legal wanapokuwa wako nje ya nchi na wamekwenda kupigana kwa sababu ya maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu Jumanne Sagini, ninakuomba kundi hili kubwa ambalo limegraduate kutoka nje lina taarifa za kutosha juu ya vijana wa Kitanzania ambao yawezekana wapo nje kwa kutumia pasipoti zenu na labda wanalichafua taifa letu. Hawa wanawajua. Labda wanatumia madawa ya kulevya, hawa wanawajua. Naomba uniruhishie wanafunzi hao ambao sio genuine katika mataifa ya wenzetu. Iko siku tusipochukua hatua za kuwarudisha, wanaweza kutupaka jina baya, na kazi kubwa sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan anaoifanya kuitangaza nchi ikaingizwa dosari na vijana wachache sana. Ila kundi hili linalorudi na kundi hili ambalo kwa kawaida linapitia Global Education Link kwenda nje, na kuhakikishia na kukuthibitishia ni vijana wanakuwa screen waliopewa police clearance kutoka kwenye wizara yako, na ni vijana ambao wanakuwa monitored, na yeyote anayekwenda kinyume na taratibu ya nchi tunaompeleka huwa hatusiti kumripoti na kumrudisha nyumbani. Karibu sana na tunakushukuru sana kwa kazi ambayo mnatusaidia Watanzania. Asanteni sana. Naomba nimtambulishe kwenu naibu waziri wa elimu, mafunzo ya amali kutoka Zanzibar, rafiki yangu Ali. Karibu sana. Nimemuita kaka yangu kutoka Zanzibar. Kwa kweli inawezekana kaka ukafikiri nimekuita nikupe jukumu. Nimekuita nikupongeze. Yale matokeo ambayo Zanzibar walioyapata mwaka huu 2022 ya kidato cha sita, wazazi na wanafunzi kwa mara ya kwanza Zanzibar mwaka huu kwa uongozi wa jemedari Rais Hussein Mwinyi, lakini kwa msaidizi ama usaidizi mkubwa na Wizara ya Elimu, Zanzibari imeingiza wanafunzi top 10 best students katika taifa hili kwa mwaka. La pili, hawakuwahi kupata Division 1 A level zaidi ya vijana 150. Mwaka huu peke yake Zanzibar wamepata wanafunzi wa Division 1 690 na kitu. Division 1. Tumekuwa tukizoea kuona shule za Zanzibar zikiwa ndani ya top 10 katika shule za mwisho. Kwa taarifa yenu, mwaka huu katika wanafunzi 3800, 3900, Zanzibar ina division 0 7 tu. 7 tu. Wanafunzi wao division 1 na division 4 ni kama 47 in total. Zanzibar ina wanafunzi division 1, division 2 na division 3 for 99% kwa mwaka huu. Naibu waziri, najua waziri yuko kwenye majukumu makubwa na amekuagiza uje. Kwa kweli mimi sio mchoyo wa shukurani. Hiki ambacho mmekifanya ni usimamizi mahiri na bora katika wizara yako. Hongera sana. Jamani, tumpigieni makofi naibu waziri wa elimu Zanzibar na mafunzo ya amali.
Ukiona vijana wako wamekosa pa kwenda na ukahofu yawezekana competition ya vijana wengi 98,000 kutoka bara, nitawapokea kuwapeleka nje ya nchi kwa gharama ya vyuo vikuu vya ndani ya nchi. Don't worry. Kwa hiyo karibu sana. Nimeona nimuite na nimtambulishe Deputy Ambassador wa India High Commission. Please, you can just thank you. Bwana Mano. Sababu kubwa hatuwezi kufanya hafla hii bila ya kuwa angalau na mabalozi waliokuwa ama wanaotusaidia nje ya nchi. Najua katika vijana wetu kuna waliosoma Malaysia, kuna waliosoma Uturuki, kuna waliosoma Iran, waliosoma India, UK, Canada na sehemu zingine mbalimbali. Naombeni mniridhie niwe nimempandisha representative tu mmoja kutoka ubalozi mmoja, lakini naamini representative wengine wako hapa. So you are so welcome to this event. Naomba nimtambulishe kwenu kiongozi kutoka Secretariat ya Ajira. Karibu brother. Wazazi na wanafunzi wadogo zangu watakuwa wanamfahamu mkurugenzi kutoka Secretariat ya Ajira. Moja ya jukumu kubwa la Secretariat ya Ajira katika nchi hii ni kuajiri. Mkurugenzi huyu amekuwa akinifanyia kazi kubwa sana. Moja ya kazi ni kuwatrain vijana wanaotoka nje na kuwaambia sababu za vijana wengi nchini kukosa kazi ni nini na nini kifanyike ili waweze kuqualify. Vijana wengi wamekuwa wakifikiri kazi nchi hii ni mchongo, na kumbe sio kweli. Wamekuwa wakifikiri kazi nchini ni rushwa, na kumbe sio kweli. Wengine wamekuwa wakifikiri kazi nchini ni mpaka uwe na network fulani, sio kweli. Yeye amekuja kujitolea kama mkurugenzi Secretariat ya Ajira kuwatrain vijana wetu na kujadili nao sababu zinazowasababisha vijana wetu kukosa kazi. Imebainika ajira tunazo nyingi sana, ila vijana wetu kuna sehemu wanakosea katika uandishi wa CV zao. Vijana wetu kuna sehemu wanakosea katika submission ya requirement mbalimbali. Vijana wetu kuna sehemu wanakosea kwa sababu ya jinsi ya perception na aina ya kazi wanayoiapply. Sasa without information ambayo ni proper kutokea kwao kama Secretariat ya Ajira, vijana wetu wanaweza kuendelea kukosa kazi bila sababu yoyote. Kwa hiyo nimeona pia katika viongozi wengi ambao tumewakaribisha, yeye ni mweke high table kwa kukutambulisha kwamba vijana wetu walio graduate kutoka vyuo vikuu nje ya nchi, kaka yangu, wapo, na ukiwahitaji na ukawatafuta, Global Education Link ndio daraja lao. Usema unataka kijana wa aina gani, mwenye CV ipi na mwenye quality ya aina gani. Kama hawajafikia quality unayoitaka, tutawa process wafikie kwenye quality unayoitaka ili uweze kuwachukua. Kwa hiyo karibu sana katika hafla hii. Lakini nimekuja pia na mwenyekiti ambaye amewakilisha mwenyekiti wa Secretariat ya wazazi, ndugu Yahya Masao. Yeye namtambulisha kwenu kwa sababu bila ushirikiano wa wazazi kunisaidia kumonita, kunielekeza, kuniongoza, kupita mashuleni katika vyuo vikuu na kuwaambia wanafunzi hiki msifanye, hiki mfanye, inawezekana kazi hii kwangu ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kuja katika mahafali haya, lakini nawashukuru kwa mwongozo ambao mmeendelea kunipatia. Karibu sana. Nawashukuru wazazi. Nimemuita baba yangu kwa sababu ndio mwanzilishi wa Global. Bila yeye mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo baba, naomba tafadhali wakuone, naomba urudie tena kusimama. Baba yangu by professional ni mwalimu, na mnajua watoto wa walimu inapokuwa ni fimbo, ukikosea ni kukukosoa. Na amekuja leo siku ya tano, namuuliza baba, mbona umekuja da mapema? Sema Amekuja tu kutembea, lakini mara unamuona kaingia kwenye kamati, utasikia kadi zimesha kwenda. Wanafunzi nataka kuona list, na uhakika gani kama hawa wamequalify? Hawa sio wale fake hawa. Hebu naombeni matokeo nikague. Sasa baba, si ulisema umekuja kusalimia? Kwa hiyo wadogo zangu, yeye pia kama mzazi ana haki ya kujiridhisha na standard na quality mlioipata. Kwa hiyo baba, karibu sana. Kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nikutambulishe ama niwatambulishe wazazi. Jamani, wazazi wetu, wale wazazi walezi, sponsor ambao walijinyima kidogo walichonacho wakaamua kukitumia kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao vyuo vikuu nje ya nchi. Naombeni tafadhali Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuwaona. Inukeni mumpungie mkono. Naombeni niwatambulishe kwake.
Kuza koko kuza, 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 kuza koko.
Shukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazazi hawa hawana kipato kikubwa, wanakopa, wanauza mashamba, na siku moja wanatamani ikiwa kama Wizara ya Elimu inaweza ikaruhusu kwa kutumia Loans Board, maybe wapangiwe masharti, lakini wapate fedha ya kusomesha pia vijana wao kwa kupitia Loans Board. Na hata kama sio Loans Board, kuna benki private ambazo nyinyi kama wizara mnaweza kuzielekeza. Nimeona NMB mwaka huu wanatoa bilioni 200 kwa kufinance higher education. I wish hizo bilioni 200 basi hata sisi wa nje ya nchi tuangaliwe angalie. Ama mnaonaje wazazi? Tuangaliwe angalie. Hawa ni wazazi ambao wamejitoa. Lakini katika eneo hili ninaomba niwatambulishe baadhi ya stakeholders. Mheshimiwa mgeni rasmi, humu kuna accreditation board ambao wanaturuhusu kupeleka wanafunzi vyuo vikuu nje ya nchi ikiwa tu vyuo vikuu hivyo vimetambuliwa na vimekuwa recognized, na ikiwa tu wanafunzi hao wamekidhi vigezo vya kusoma katika kozi hiyo. Tume ya Vyuo Vikuu ndio wametufanyia kazi hii. Ninaona Dr. Matimbo yuko pale kutoka Tume ya Vyuo Vikuu. Kaka, nakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna banks humu ndani ambazo zimekuwa zikishirikiana na sisi katika utoaji wa mikopo. Pale nje wakati tunapita, Amana Bank alikuwepo, Deputy Director Managing yuko hapa kwa ajili ya kuungana na sisi. Lakini pia kuna bank CRDB, NMB ambao pia tumewakaribisha. Jamani, karibuni sana. Wazazi wanatamani muwape mikopo isiyokuwa na riba ili waweze kusomesha watoto wao nje kirahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna professional board ambazo ziko hapa: CRB, Board of Engineers, Board ya Famasia, lakini board kwenye upande wa medical laboratory, physiotherapy. Lakini bodi kubwa ambayo tunadili nayo pia kwa kiasi kikubwa kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu vya nje kwa kweli ni MCT, Tanganyika Medical Council. Na ninawaona Msate, nakuona ndugu yangu, karibu tusimama. Asante sana. Jamani madaktari mmewaona? Naam, tunawashukuru kwa miongozo yenu. Kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, bila ya kuwa na miongozo ingekuwa changamoto kubwa sana. Niwapongeze sana Tume ya Vyuo Vikuu na kuja kwao hapa, lakini na hizi accreditation board zingine na professional board kwa miongozo wanaoitoa kuwasaidia vijana wetu kukidhi mahitaji ya yale ambayo wanawahitaji. Nje ya hapo, manake vijana wetu watakuwa disqualified. Sisi Global hatutakuwa kichaka cha wanafunzi ambao hawana sifa kuendelea na elimu ya juu, hapana. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mgeni rasmi, nimewakaribisha vyuo vikuu baadhi ambavyo vimeshirikiana na wazazi na wanafunzi, hasa kipindi kile tulipokuwa tumekwama kipindi cha COVID. Wizara ya Elimu ilitusaidia sana kutupa miongozo na kutaka kuwapokea vijana hawa. Hapa kuna vyuo vikuu ambavyo vilikubali kuwachukua wanafunzi na kuwatrain Hasa wale waliokuwa wako mwaka wa 4 ama wa 5 kipindi cha udaktari, walitakiwa wafanye clinical rotation katika mahospitali, halafu nchi zao zimefunga kwa sababu ya COVID na hatuna wa kuwa train. Na Dr. Mollel pale angewatumbua kwa sababu huwezi kumpa ithibati mwanafunzi aliyesoma udaktari kama hana on hand skill, na kama hakuna technical skill, maana yake udaktari wao ungekuwa ni theory. Kwa kweli nitakuwa ni mchoyo wa shukrani ikiwa kama sintakutambulisha vyuo vikuu vilivyowapokea, hospitali zilizokubali kuwapokea na kuwatrain, lakini na walimu wao ambao walikubali kuwasimamia kwa ratiba ya saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa kukubaliwa na vyuo vikuu vya nje. Ninawaomba KCMC kama wako hapa, Kairuki University, Muhimbili University, kwa kweli namuona Dean wa KCMC yuko pale, Profesa Msuya, na kushukuru sana kwa miongozo ambao mlikuwa mmetupatia kuwasimamia hawa vijana. Jamani, hospitali Mwananyamala, lakini Aga Khan, JKCI, Muhimbili, lakini walimu wale waliokuwa wana supervise, mko wapi? Mlikuwa mna supervise vijana wetu wa kidaktari huko mahospitalini. Asante sana. Nashukuruni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuhakikishia leo mahafali haya yasingeweza kufanyika kwa mwanafunzi mmoja daktari kama wasingesimamiwa. We are confident. Chukua vijana hawa waliosoma China, waliosoma UK, waliosoma Ukraine. Kwa bahati mbaya kipindi cha COVID wakashindwa kurudi huko. Hawa vijana wameandaliwa na wataalamu kutoka humu ndani. Wajaribu, watesti, angalia ubora wao. Na vyuo vikuu vyao vimewapa ithibati na wote vimewapa graduation kwa kurecognize quality pamoja na mafunzo ambayo vijana hawa wamefundishwa wakiwa hapa ndani. Niwashukuru sana kwa hawa ambao walikuwa wameshiriki. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kuna airlines humu ndani zimo. Tuna airlines hawa vijana waliwahi kuzitumia kwenda nje, Emirates, Qatar. Jamani, nadhani mpo. Naam, karibuni. Asanteni sana. Lakini pia kuna Fly Dubai na baadhi ya taasisi zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, humu kuna waandishi wa habari wa kutosha, kuna familia, na ikiwa kama kutakuwa kuna taasisi ambayo nimesahau kuitaja nitaomba iniridhie kunisamehe. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, humu kuna waajiri. Vijana wangu kuna ambao walikuwa wamemaliza intern halafu wakawa free. Taasisi mbalimbali zikaanza kuwaajiri. Humu ndani vijana wangu walisema lazima tuwaite waajiri, lazima tuite HR companies ambazo zilitusaidia. Ninaomba Geno Service kama yuko hapa atusaidie kusimama. Asante sana mkurugenzi mtendaji wa Geno Service Dada Peruz. Lakini pia ninaomba kama kuna mwajiri yoyote aliyekuwa na vijana wangu huko wanafanya volunteering na waliniambia tunaomba tuwaite, jamani, kama upo tafadhali naomba unyoshe mkono. Kama mpo naomba mnyoshe mkono. Ninaomba kwa nafasi hii wazazi muunderstand, waajiri muunderstand, tunalo grupu la vijana limeiva. Inawezekana unataka kutesti walivyo, ninakuomba uje uwachukue, kwa sababu lengo letu kubwa moja limekwisha, wao kugraduate. La pili, wazazi wao hawajui wapi watawapeleka. Kwa wale ambao watakuwa na fursa, ninaomba pia ambao tumewaita muweze kutupatia fursa hiyo. Na wa mwisho sasa, ambao ndio wa kwanza na waliotusababisha tuwepo katika mahafali haya, mgeni rasmi, ni wanafunzi wahitimu wapatao 400. Nimewaruhusu waingie katika mahafali haya. Jamani, wale wanafunzi wahitimu, mgeni rasmi anataka kuona, naomba niwatambulishe. Simameni kwa pamoja mumpungie mkono mgeni rasmi.
Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga.
Kuna walioko huku, kuna walioko huku.
She got me.
Vijana hawa wako tayari, na Dr. Matimbo, wiki ijayo kuanzia Jumatatu, tegemea vyeti visivyopungua 300 mpaka 500 ili utusaidie kuvithibitisha ubora wake.
Kwa hiyo nakushukuru jamani, naombeni wanafunzi mkae ambao ni graduate, mmetuheshimisha kama taifa. Lakini ndugu mgeni rasmi, kundi dogo ambalo nilikuwa nataka kulisahau limekuja kuwakilisha vijana wa Kitanzania ambao mwaka huu wanaondoka kwenda nje. Hivi sasa hivi Global tuna faili 930. Wanafunzi walioconfirm ni 600 kama 10 na kitu. Katika wao nilichagua wanafunzi 30 tu kuwakilisha. Humo nilipanga waje wanafunzi 200, alafu graduation wakakataa, wakasema hapana, tupe kwanza opportunity sisi tulio graduate. Kwa hiyo tukapata nafasi chache. Vijana ambao mnategemea kwenda nje ya nchi mwaka huu, tafadhalini naombeni msimame, mumpungie mgeni rasmi mkono. Ninategemea mgeni rasmi, mabalozi wa Tanzania nje ya nchi inawezekana wakawa ni wachache sana, lakini Watanzania walioko nje ya nchi ni maelfu. Hawa vijana huko wanapokuwa wanakutana na investors. Hawa vijana huko wanapokuwa wanakutana na tourists. Mama Samia Suluhu Hassan ana kampeni ya Royal Tour. Tukiwatumia vijana wetu vizuri, inawezekana wakaitangaza nchi yetu vizuri sana, lakini waambieni wakatangaze nini, ila wapo tayari. Baada ya utambulisho huo, ninaomba uniridhie sasa niseme machache sana kuhusiana na mahafali haya. Ndugu mgeni rasmi, mahafali haya ni furaha yenye malengo kubwa matatu. Moja, tumetaka tufurahie wazazi, wanafunzi na familia. We are all aware kwamba wanafunzi wametoka kwenda nje, wameacha familia zao kwa muda mrefu, lakini wanafunzi sasa wamerudi ndani, inawezekana hapa bado ni wageni kabisa. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kuweka mahafali haya kwa kikubwa cha kwanza, wazazi ambao hawapati nafasi ya kusherehekea na vijana wao katika mahafali nje ya nchi, basi waweze kusherehekea mahafali haya hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna kijana amemaliza UK, kuna yule wa India, kuna yule wa China, basi wakutane kwenye ukumbi mmoja kama hivi, waweze tu kufurahi, kusherehekea na kuenjoy na kupongezana. Sisi Global tunasema hawa ni wazalendo na wamekwenda kutekeleza majukumu waliotumwa na familia zao. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu, ama ndio sababu yetu ya kwanza ya kuwakutanisha vijana hawa. Sababu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni platform. Mahafali haya yanatumika kama platform. Vijana hawa wanapokuwa miaka 3, 4, 5 nje ya nchi, inafikia sehemu kwa bahati mbaya wanaanza kurudi nyumbani wakiwa kama wageni vile, hawajui, walishatoka muda mrefu. Kwa mahafali haya ni platform ya waajiri kujua ukihitaji kijana aliyesoma nje ya nchi, nenda Global Education Link ukamchukue at any time. Lakini mahafali haya ni sehemu ya message, ni platform kuwauliza vijana hawa, kwani huko nje ya nchi wameona nini na hicho walichokiona kina manufaa gani na sisi? Vijana hawa wamekuja, wengine wana fursa za nje ya nchi za ajira ambazo zitasaidia Watanzania kuanza kutoka Tanzania kwenda kufanya kazi katika mataifa mbalimbali nje ya nchi. Lakini vijana hawa wanafahamu na wana wawekezaji wako katika mikono yao. Ila vijana hawa kuna wengine wanakuwa kwa njia moja ama nyingine hawajui chochote. Kwa hiyo mahafali haya huwa kwao ni daraja la kushare information walizonazo. Na jambo la tatu, mahafali haya kwao ni kama network. Aliyesoma Iran akasoma Malaysia, mwingine akasoma Uturuki, mwingine akasoma India, mwingine akasoma China. Basi mahafali haya huwaleta pamoja, halafu wakakaa pamoja, wakashauriana pamoja, na wamekuwa na kamati zao, wakapanga mambo yao kwa pamoja, na mwisho wa siku tunategemea output ya mahafali haya ni kuwaweka kuwa kitu kimoja vijana hawa, ili kuweza kuwa rahisi katika wao kufikia malengo ya ndoto yao. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ndio lengo kubwa la mahafali haya. Lakini kwa ujumla katika mahafali haya vijana wetu wengine wanahitaji kuendelea na elimu ya juu kwa maana ya level ya master pamoja na PhD, lakini kuna wengine wanahitaji kuendelea na kazi na kuna wengine wanahitaji kufanya mambo mengine ya kujiajiri na kuingiza investors hapa nchini. Mimi kikubwa ambacho ninakuomba na uwepo wako hapa, ufahamu tu kwamba vijana hawa tumekuita ushiriki nao.
Ikiwa kutakuwa kuna fursa yeyote ambayo mnafikiri wao wanaweza wakawa nayo na kwa manufaa ya nchi yetu, basi tuambieni ili waweze kuzileta fursa hizo. Lakini ikiwa kwa njia moja ama nyingine nyinyi mna jambo ambalo mnalihitaji mara moja kutoka kwa vijana hawa, basi mtuambie ili sisi tuwabainishie wako wapi, na kama kuna jambo la ziada linatakiwa walifanye kwa urahisi zaidi mnaweza wakalifanya na tukafikia malengo. Hayo ndiyo mambo makubwa kwa upande wangu leo. Hii siku nimepewa mimi kuintroduce, lakini nimepewa kuwatambulisha na kusema brief malengo ya mahafali haya. Ninaomba kwa maneno haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako, mimi nirudi nikamilishe jambo langu ili ratiba zingine ziweze kuendelea. Niwatakie kila laheri. Jamani, asanteni sana. Nimefanya utambulisho na briefing ya mahafali. Asanteni sana.